Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi walil wafa, amma ba'd. Tuko hapa katika maandalizi ya safari ya ndugu yetu al-Ustadh Muhsin bin Ali bin Athman Bute, tukiwa sasa hivi tunajiandaa kutoka kuelekea sehemu za Kiambu, Kiambu County, kwamba kwanza tunaanza na Jomo Kenyatta University ya JKUAT, ambapo kwamba atazungumza ana muhadhara na wanafunzi wa pale, na kwamba mara nyingi nakupa tahadhari kabisa, huwa wamechangamka na maswali wanayo inshallah. Kwa hivyo be prepared wanakuambia inshallah. Kisha tukimaliza hapo tutaingia Thika. Kuna town ambayo kwamba inaitwa Thika, kuna burda inshallah baada al-maghrib na kalima, na tutakutana na ndugu zetu pia na wanafunzi kutoka MKU, Mount Kenya University, ambapo kwamba hatutoenda katika campus yao, wao watakuja kuhudhuria burda mahali tumealikwa inshallah. Na kesho barnamiji itaendelea zaidi. Tuko na ndugu yetu Ustadh Muhsin yuko hapa na somo yake ambayo kwamba ni Muhsin yuko hapo. Kuna ndugu yetu wa karibu sana Ustadh Hamis Abdallah ambaye kwamba pia tumesoma pamoja kwa ufupi na tunashirikiana kwa mengi, na tuko na ndugu yetu pia pale Saleh Mzee Mayungu mwenyewe, na kuna behind the scenes tuko na Sheikh Omar mwenyewe Al-Amudi. Assalamu alaikum wa afwa minkum. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri katika safari kama hii, atujalie matunda mema ambayo kwamba tutayaona hapa na kesho akhera pia tukapate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea matunda kama haya inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma rabbana iftah lana bil khair waqtim lana bil khair. Allahumma iftah lana bil khair waqtim lana bil khair. Allahumma iftah lana bil khair waqtim lana bil khair. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatal abdan wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absar wa diyaiha abadan ma baqaitana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwanza ule uamini wewe.
Hapa nje mtu haruhusiwi kurekodi.
Nani? Hata nilikuwa nakukwambia kama unaweza kuchukua hiyo ile bango hapo juu.
Na Sheikh Hamisi anachukua.
Naam?
Sheikh Hamisi anachukua vizuri.
Oh.
إذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا، ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Shukran Brother Haikal kwa kiraa ulichotusomea. Nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni wetu mashuhuri aliokuja. Kwa bahati nzuri imetokea kuwa ni mwalimu wangu. Sasa fanyeni subra kumsikiza na yote atakayotuletea yatakuwa ni akheri kubwa kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin, sayyidul ghurril muhajjalin, sayyidul awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Al-ikhwa al-amajid, ndugu zangu watukufu, kwanza kabisa sina budi ila kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukafika mahali hapa ambapo kwangu mimi niliyesimama ama niliyeketi mbele yenu ni kwa mara ya kwanza, na natumai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu haitokuwa ya kwanza insha Allah. Tutakutana tena na sehemu nyingine na nyingine, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu atujalie tukutane peponi insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, tumetia nia ya kufanya subra kidogo baada ya hii swala ya al-asri kwa sababu ya kuweza kukumbushana mawili matatu yatakayotusaidia leo, kesho na kesho kutwa. Kwanza sisi tunaozungumza, kadhalika na nyinyi mnaotusikiliza. Na ifahamike ya kwamba kuketi kwetu hapa hakuna taswira hata moja ya kwamba labda sisi tuna ujuzi kuliko walioketi chini. Nikianza upande huu wa mashekhe zangu, nikija upande wenu. Lakini kwa sababu labda ndiyo mara ya kwanza kutembea hapa, basi ni mgeni, nikatangulizwa mimi, lakini alhamdulillah tuko na mashekhe wakubwa wakubwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri inshallah. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuko katika sabilul ilm, tuko katika njia ya kutafuta ilmu ambayo itasababisha hapa ulimwenguni tunufaike, lakini pia itasababisha na kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu pia tuende tukanufaike. Na kila mmoja katika hii dunia yuwatafuta ilmu, kila mmoja ambaye yuwatafuta kumjua Mola wake atafuta ilmu, ambaye aitafuta dunia atafuta ilmu, kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyohimiza katika hadithi yake, akataja akasema, man arada dunya fa alayhi bil ilm, kiwa waitaka dunia inakulazimu utafute nini? Ilm. Wa man arada al-akhirata fa alayhi bimadha? Bil ilm, na kama waitaka akhira pia yakulazimu utafute ilmu, usome. Mtume akasema wa man aradahuma ma'an, na anayeyataka yote mawili kwa pamoja, dunia aitaka na akhira aitaka, fa alayhi bimadha? Bil ilm. Kila kitu kupatikaniwa kwake ni kwa ilmu. Lakini kuna jambo laitwa mabadi ut-ta'lim. Mabadi ut-ta'lim maana yake ni mambo ambayo yanazingatiwa uyaweke pale mbele mwanzo mwanzo unapoanza kutafuta ilmu. Mabadi haya ukiyaweka mbele pale na ukayashikilia ukayafanyia kazi, Mwenyezi Mungu atakujalia ufaulu katika kutafuta ilmu kwako. Mabadi haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataja katika Suratul Kahfi wakati akikibainisha kile kisa cha Nabii Allahi Musa pamoja na Al-Khidr. Wamepokea wanazuoni wa hadithi akiwemo Al-Imam Al-Bukhari kwamba siku moja Nabii Musa amesimama mbele za watu wake Bani Israila yuwatoa khutba. Katika ile khutba kuna mmoja akamuuliza swali Nabii Musa, Akamuuliza, man a'lamu ahli al-ardh, katika hii ardhi yote mjuzi zaidi ni nani? Aliyebobea ilmu zote ni nani? Na Nabii Musa kwa haraka haraka, na kwa kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, akamjibu yule bwana akamwambia, ana dunia yote zunguka mashriq maghrib, mjuzi kuwaliko wote ni nani? Ni mimi. Na sote twajua kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika Qur'an, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila anayejua yuko anayejua zaidi yake. Hapatikaniwi mtu ambaye kwamba yeye ajua kila kitu, huyo bado hajapatikana. Lakini Nabii Musa alayhi salam moja kwa moja yeye akasema, mimi ndiyo huyo mtu ambaye ni mjuzi kuliko wengine wote hapa duniani. Kwa jibu hilo Mwenyezi Mungu alimlaumu Nabii Musa, atabahu ala dhalik, mbona ukasema hivyo? Mimi nilikuambia wapi kwamba ilmu zote unazo wewe? Wewe ni mtume tuliyekuchagua uongoze, lakini haina maana kila kitu wewe wakijua. Nabii Musa akaelekezwa na Mwenyezi Mungu kwamba yuwapatikaniwa mja tu wa kawaida, abdan min ibadina, mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu ambaye ana ilmu, Musa hana ilmu hiyo. Aya za Suratul Kahfi zasema, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huquba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Mpaka mwisho wa zile aya Mwenyezi Mungu alivyoelezea. Nabii Musa akamchukua kijana wake ambao wengi katika waliotaja wanasema akiitwa Yusha ibn Nun, twende tusuhubiane na tubebe chakula chetu ambacho ilikuwa ni samaki, lakini alama ya kwamba umemfikia huyu mtu mahali ulipofika huyu mtu yuko ni pale ambapo utamkosa yule samaki. Kisa ni kirefu, lakini ufupi wake ni kwamba Nabii Musa akaingia safarini kumtafuta huyo mja wa Mwenyezi Mungu ambaye ana ilmu kumliko yeye, apate kusoma kwa mja huyo. Walipokuwa wamefika mahali kwenye jiwe, qala araaita idh awaina ila sakhra fa inni nasitu alhut wama ansanihu illa shaitanu an adhkurah. Walipofika mahali kwenye jiwe fulani wakapumzika na wakaondoka wakaendelea na safari. Nabii Musa akamwambia ule kijana, laqad laqina min safarina hadha nasaba, nyuma yake qala atina ghadaana, tupe chakula tule. Tabu imekuwa nyingi, barabara ya ilmu ina matatizo, taabu tele, lete chakula tule. Kijana akamwambia Nabii Musa, araaita, wakumbuka, idh awaina ila madha ila sakhra, tulipokuwa katika lile jiwe tukapumzika, fa inni nasitu lhut, yule samaki nilimsahau pale, na mbali na kwamba nimemsahau, wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, yule samaki alifuata njia yake ya kwenda baharini kwa namna ambayo ni ya kustaajabisha kabisa. Nabii Musa akamwambia, dhalika ma kunna nabghi, waona huyo samaki kumkosa, hicho ndicho tunachokitafuta. Yule mtu yuko hapo ambaye tumefuata safari ndefu ya tabu kwa ajili ya mtu huyo. Lau ungeniambia pale pale samaki huyo yuaenda. Baadhi ya wanazuoni wasema katika area hiyo palikuwa panao maji ambayo kilichokufa kikigusa cha wahai. Yule samaki alipogusa maji hayo akarudi akawa hai huyo, akatapatapa akafuata njia yake. Ndio watakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Sasa Musa akamwambia kijana, turudi, hilo ndilo tunalolitaka. Fartadda ala atharihima qasasa, wakaanza tena safari nyingine ya kurudi kwenda hapo mahali ambapo walimpoteza yule samaki, kwa sababu hapo ndipo atakapokutana na huyo mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakarudi mpaka wakafika mahali pale wakampata. Ndio Nabii Musa neno la kwanza kama ilivyo katika hadithi akamwambia yule bwana baada ya salam, assalamu alaikum. Yule bwana akamwambia hiyo salam, manake salam ni amani. Huko nyuma ummati wako uliowaacha kuna amani huko? Bani Israila wanatabu, kuna amani huko? Nabii Musa akajitambulisha akamwambia yule bwana, ana Musa. Yule akamuuliza, Musa Bani Israil, wewe ni Musa wa Bani Israil? Naam, ndio mimi. Ehe, tatizo lako? Akamwambia, nimekuja nataka nikufuate unifunze nisome kwako baadhi ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufundisha. Qala hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, na kuomba nikufuate unifundishe katika yale ambayo umefundishwa. Sasa ukikichukua hichi kisa chote cha Musa na Khidr, na Khidri akamkubalia Nabii Musa pamoja na mshangao, wewe ni nabii, unazo ilmu nyingi. Nabii Musa akasisitiza. Khidri akamwekea masharti, akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, kusoma kwangu si kitu kidogo Musa, yawezekana tabu zake ni zaidi ya hiyo safari uliosafiri. Umesafiri na tabu mpaka umefika, lakini na kule kuipata ilmu ikawa ni tabu zaidi, mpaka uwe mtulivu, uwe na bidii, usikize, uelewe, ushike. Nabii Musa akamwambia hata usipate tabu, mwambia mimi nikifuatana na wewe sitokukhalifu, wala a'si laka amra, mimi sitokukhalifu katika lolote utakaloniambia, nitakuwa mwanafunzi mtiifu, nitakuwa kadha kadha. Wakaenda wakaenda, Nabii Musa yale masharti aliyojiwekea yeye mwenyewe yakamshinda katika ile mitihani mitatu ya fa amma safinatu fakana limasakina ya'maluna fil bahri wa kana waraahum malikun, na mbele ya hapo wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, na mbele ya hapo wa amma aljidaru fakana lighulamin yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan, mpaka mwisho wa zile ayat. Sasa Nabii Musa ale alipomshinda akamwambia hadha firaqu baini wa bainik, safari katikia hapa Musa, umeshindwa wewe. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati akiwaelezea masahaba wake tukio hili akawaambia, akasema rahimallahu Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yetu Musa. Lau lam yuajjil, lau Musa hangelikuwa na haraka ya kwamba yuko ana haraka kumliko mwalimu wake, lau angelikuwa mtaratibu na mtulivu, la qussa min hadithihi ghairu alladhi qussa, tungelielezewa katika matukio zaidi ya yeye na Khidri zaidi ya yale ambayo tumeelezewa katika Qur'an. Haya matatu tungelipata na mengine ya ziada, tukaijua ilmu ya Khidri ilikuwa iko namna gani. Bali cha ajabu zaidi ni kwamba yule mwalimu ambaye ni Al-Khidr, kumbe hata yeye pia alikuwa akiyafanya yale aliyoyafanya kwa sababu ana namna yake ambayo yuwaona hapa mimi na amrishwa nifanye hivi. Wakati alipomwambia Nabii Musa, wama fa'altuhu an amri, wama fa'altuhu an madha, sikufanya kwa kitwa changu, sikufanya kwa amri yangu. Hakutuambia amefanya kwa amri ya nani, wala hakutuambia huyo mwenye kumpa amri akimpa vipi, lakini tu akatujulisha wama fa'altuhu an amri, haya niloyafanya si kwamba nilijifanyia tu. Dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Hichi kisa ndugu zangu Waislamu ni katika viswa ambavyo wanazuoni wamevichukua wakasema vina mabadi utalim, vina yale mambo ya mwanzo mwanzo ambayo anayetaka kujifunza atakikaniwa ayaelewe mambo hayo. Katika mambo ambayo wameyasema kwamba yapatikaniwa katika hichi kisa, wamesema jambo la kwanza Ni jambo linaloitwa alhajatu ila almuin. Alhajatu ila almuin, haja kubwa ya anayetaka kutafuta ilmu awe na msaidizi. Nabii Musa alimchukua Yusha bin Nun akawa ndio yasuhubiana naye. Qur'ani imemuita fatahu, kijana wake alikuwa naye katika ile safari. Na yule anayetafuta ilmu wanasema, ili miongoni mwa njia za yeye kufaulu, miongoni mwa njia za yeye kuipata kwa urahisi ni ahakikishe ana almuin, msaidizi, mtu ambaye yuamsaidia katika kule yeye kusoma. Na kwa wakati wetu huu tunapozungumzia almuin, moja kwa moja tunamzungumzia as-sahib, rafiki. Wanasema as-sahib sahib. As-sahibu madha? Sahib, rafiki yuwavuta. Yani yule unayesuhubiana naye huwa umempatia kamba yako, ana uwezo wa kuishika na kukuvuta, akakuvuta akakuleta huko ambako yeye alipo. Mwenye Taalimu lmutaallim ametujulisha masala mfano kama hayo, la tashabi lkaslana fi halatihi kam salihin bifasadi akhara yafsudu adwa lbalidi ila ljalidi sari'atun kaljamri yudau fi ramadi fatakhmudu. Anasema la tashabi lkaslana fi halatihi, usisuhubiane na mvivu katika hali yoyote ile yake. Chana na mtu mvivu. Angalia almuin, muangalie rafiki ambaye kila kuchapo yukupa changamoto kwamba muendelee kutafuta nini? Kutafuta ilmu, muendelee kusoma. Yule ambaye umemuona huyu bado hayuko serious, huyu yuko hapa lakini hana haya malengo ambayo mimi ninayo. Wewe ndio unayejua background ya kule nyumbani iko namna gani. Wewe ndio unaojua wazazi wako wana hustle kiasi gani, kwa sababu wewe upate kutafuta nini? Ilmu. Usikubali ikawa yule unayesuhubiana naye katika barabara hiyo ya kutoa katika malengo. Anasema adwa albalidi ila aljalidi sari'atun, uambukizaji wa mtu mjinga kumwambukiza mwenye akili uko haraka. Namna mjinga anavyomweza kumvuta mwenye akili haraka sana. Wanapiga mfano, anasema kaljamr, ni kama mfano wa kaa la moto. Likiwa moto lina faida, utalichukua, utapikia, utanini utanini, lakini likichukuliwa kaa lile la moto likachanganywa pamoja na jivu, likawekwa kwenye jivu, jivu halina lolote. Si kaa la moto litafanya jivu liwe moto, bali ni jivu litafanya kaa la moto lifanye nini? Lizimike. Kaljamri yudhau fi ramadi fatakhmudu, litazimika lile kaa. Sasa wanasema kupitia kisa hichi, jambo la kwanza ambalo ni katika mabadi utalim ni mtu atambue ya kwamba kuna umuhimu wa kuwa na almuin. Almuin maana yake ni asahib. Angalia yule rafiki ambaye atakuwa sababu ya wewe kuokoka. Alquran Alkarim, hichi kitabu Allah, Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumzia masala ya rafiki siku ya Kiyama, aliyazungumzia kwa namna ya kwamba kuna watu siku ya Kiyama kilio chao watalia na rafiki yao. Kuna watu kilio chao kikubwa hatolia na mtu mwingine isipokuwa nani? Rafiki. Katika yale maneno yule mtu atakayesema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalilan laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani. Atakuwa mtu yoma vidole, wa yauma ya'allu dhalimu ala yadayhi, atauma vidole, yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani ningefuata njia aliyokuja kuifunza Mtume. Ya wailata, maangamivu juu yangu, ole wangu mimi, laitani, natamani, lam attakhidh fulanan khalila, nisingechagua bwana fulani awe ndio rafiki yangu, natamani hata nisingemjua, naijutia siku nilojuana naye, heri rafiki yangu angelikuwa fulani. Sasa asahib ana athar kubwa sana katika maisha ya mtu, ana athar katika kusoma, ana athar katika kutafuta kazi, ana athar mpaka kumpeleka mtu motoni au peponi.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana Saidina Abubakar sana, kwa sababu kuanzia wakisuhubiana kabla nubuwa, Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa ni rafiki anayekwenda na Mtume vizuri. Ushamwona ule rafiki, hamujasoma wala hamujui kitu, lakini kuanzia wakati huo yeye hakuambii jambo baya, hakuambii tuibe, hakuambii tutukane, hakuambii tudhulumu, kila analolizungumza nzuri ni mambo ambayo ya Uislamu. Na ndio Mtume alipolingania katika Uislamu, Saidina Abubakar alikuwa mbele mbele, kwa sababu ule urafiki wao ulikuwa tayari wa kupelekana kwenye mema. Sasa hunu Uislamu ndio watuingiza kwenye mema kabisa. Mtume asema sikumlingania yoyote katika Uislamu illa kanat lahu kabwa, illa alikuwa na msito sito kidogo, alikuwa sawa, nimesikia kidogo, acha ni yani, alikuwa na namna ya kusita mpaka kukubali. Mtume asema illa Aba Bakr, isipokuwa nani huyo? Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Mtume alipomwambia, wajua rafiki yangu, mimi ni Rasulullah, nimetumilizwa. Sayyidina Abu Bakr hapo hapo alisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu ule urafiki wao ulikuwa ni wa kupelekana kwenye mambo mema. Kabla ya hapo, wakiingia kwenye Uislamu itakuwa ni zaidi watapelekana katika mambo mema. Kwa ajili hiyo, jambo la almuin as-sahib ni jambo muhimu, na hapa ni katika sehemu lililopatikana Nabii Musa kumchukua yule kijana wake. Lakini katika mambo ambayo kwamba pia wanayasema kwamba yako hapa, wanasema kuna kitu muhimu kinachoitwa at-tawadhu, unyenyekevu. Katika kutafuta ilmu ni lazima mtu awe mnyenyekevu. Unyenyekevu ni ile hali ya mtu kujiweka chini, akafikia mahali hata kama alistahiki, lakini akadai kwamba yeye hakustahiki. Hata kama yeye ndio alifaa, lakini akadai kwamba mimi bado sijafaa. Ndio atawadhu, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilihimiza sana kwa masahaba wake. Katika hadithi iko katika Riyadhus Salihin, Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, inna Allaha auha ilayya an tawadhu hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wala yabghi ahadun ala ahad. Mwenyezi Mungu ameniletea wahi, amenijuza ya kwamba jamani, kuweni wanyenyekevu, jiwekeni chini, msijiinue juu, jiwekeni chini, ifikie mahali la yafkhara ahadun ala ahad, hajifakhirishi yoyote juu ya yeyote. Na cha kujifakhirishia anacho, yani ako nacho, lakini kwa ule unyenyekevu hajifakhirishi juu ya mwenzake. Wala yabghi ahadun ala ahad, wala ifikie mahali asimdhulumu mtu kumdhulumu mwenzake, hata kama uwezo anao, lakini ajiweke chini mtu, ajiweke tu mtu wa kawaida. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wenye kupokea wanasema, lau kama utafika katika kikao cha Mtume na wewe ni mgeni, haumjui Mtume, ilikuwa mpaka uambiwe ni yule pale, umeona yule aliyevaa nguo rangi fulani aliyeketi, ndio yule pale. Kwa sababu namna alivyojiweka na maswahaba wake, hakujiinua juu yao kwamba nikitaka kuketi tandikeni kwanza na msinisongelee karibu, kuweni kando kidogo. Hapana, Mtume alikuwa kawaida na masahaba zake, bali waliokuwa wakijaribu kujiinua ni wanafiki, ndio ambao walikuwa hawakubali wao wawe level na wenzao au wawe chini yao. Wao daima wataka kuonekana wao wako wapi? Wako juu. Yule Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa akija mbele ya Mtume kutaka kuzungumza naye, ataka watu wote waondoke kwanza, manake amekuja mtu mkubwa, mfanya nini hapa? Ondokeni. Anambia Mtume hawezi kuondoka, tukazungumza. Maana wakati mwingine ile kibri kile cha kujiinua juu alifikia hata kumwambia Mtume, huyu punda wako yuanuka, na kuomba umuondoe mbele yangu. Punda wa nani huyo? Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muondoe, aleta harfu mbaya, jambo ambalo ni baya kabisa kupatikana kwa Muislamu. Sasa Mtume atutaka tuwe mutawadhiin. Mmoja anasema laqad raaitu ba'dha ulaika an-nafar, miongoni mwa watu waliopokea mafunzo kwa Mtume ya tawadhu, nimewaona baadhi yao Yasqutu sautu ahadihim wama yasalu ahadan yunawiluhu iyah, kikoto ama fimbo ya mmoja wao inaanguka. Kikoto kinachokusudiwa hapa ni ile fimbo ambayo mtu anaitumia akiwa juu ya farasi ama punda ili kumgusagusa apate kutembea. Asema nimeona baadhi yao ile fimbo imemponyoka ikaanguka, na mwenzake yuko chini hapo yuatembea, niamwambie tu nisaidie nayo, lakini pia yuaona nikimwambia nisaidie nayo itakuwa nimejiweka juu, natoa amri sasa mimi naambia watu fanya hivi fanya hivi. Anamsimamisha mnyama wake, anashuka mwenyewe, anaichukua ile fimbo, ndio anarudi anapanda. Yule anamwambia si ungeniambia tu mimi nikupe. Anamwambia la, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuwe kina nani hao? Wanyenyekevu. Ndio yule mmoja ameandika akasema, tawadha, jifundishe nyinyi unyenyekevu, takun kanajm. We mwangalie mtu ambaye huwa yapenda kujiweka mtu wa kawaida. Watu wengi humpenda, kama si wote, wengi humpenda mtu ambaye ana tabia ya kuwa tu mtu simple, hana mambo mengi. Lakini yule mtu ambaye yeye ndio analkabiru faadhimuni, watu wengi hupenda kumweka mbali kwa sababu ana tabia ya kujinyanyua nyanyua. Anasema tawadha, kuwa mnyenyekevu. Takun kannajmi laha linadhirin ala safahati lmai wa huwa rafiu, utakuwa kama nyota. Mwenye kuitizama nyota akiwa yuatizama maji, aiona nyota iko hapa juu ya maji kama vile imejishusha chini, lakini ukweli wa maneno nyota haiko chini, bali nyota iko wapi? Iko juu, lakini imejiweka chini. Anasema wala taku kadukhan, usiwe kama moshi. Ya'lu binafsihi, moshi ukitoka tu hautakukaa chini, wenyewe wanajipeleka wapi? Wenda juu kufanya nini? Alhabib, moshi tulia hapo wewe. Lakini ule moshi wenyewe hautaki. Ya'lu binafsihi ila tabaqati aljawi, wapanda kwenye anga. Moshi una maana gani? Anasema wa huwa wadhi'u, hata ukapanda ukafika wapi, nani mwenye haja na moshi? Ukipita mahali kuna moshi, wewe lazima mahali pale utapita haraka. Na ndio katika sampuli za adhabu siku ya Kiyama ni moshi. Mwenyezi Mungu ataambia intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab, nendeni katika ule moshi pale mkatulie pale pale. Wameona wenzao wametiwa kwenye kivuli, wakiuliza kivuli chetu kile pale, moshi mwingi chini kutakuwa kumeturn black, sio kwa ule moshi namna ulivyo, nendeni kivuli chenu kile. Mwenyezi Mungu asema la dhalilin, haufuniki, wala yughni min al-lahab, hausaidii kitu. Kule kusimama katika ule moshi tu ni adhabu. Wewe usitie adabu, kuwashe moto pale moshi ambaye simama hapo, ni adhabu kamili ule moshi wa kupiga namna hii. Hakuna mwenye haja nao, lakini unajipeleka juu na hakuna anayeutaka. Nyota zimejiweka chini kiunyenyekevu, lakini bado ziko wapi? Haya atawadhu katika kisa cha Nabii Musa na Khidri, wapi anapatikana? Ukifika katika ile aya, Nabii Musa alipomwambia Khidri, akamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Ndio utaiona ile tawadhu yenyewe ya Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa aliuliza kwa unyenyekevu, ataka kusoma huyu, akamwambia waniruhusu nikufuate, waniruhusu nikufuate, unifunze yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe, kiupole. Na alikuwa mamlaka ya kumwambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, safari nilotoka ni ndefu, ni kwa ajili yako, twende, ingeliwezekana. Lakini njia ya kutafuta ilmu yamtaka mtu ajiweke wapi? Ajiweke chini, kwa sababu una haja na yule ambaye yakufundisha. Ikiwa huyo ndio unayemfanyia kibr, basi hautopata baraka katika kile ambacho wakichukua kwa huyo mtu. Kama ambavyo katika mambo yaliyoonekana katika kisa hichi ni jambo linaloitwa at-taanni wa adamu at-tasarru, kuwa mtaratibu, wala usiwe mwenye haraka kwamba kila kitu ataka ukijue hii leo moja, haiwezekani. Elimu ni jambo ambalo lachukua muda. Dhakaun wa hirsun wastibarun, kuna kujisubirisha, utulie utulie utulie.
Wa irshadu ustadhin wa tulu zamani, muda mrefu. Hii adamu tasarru, kutokuwa na haraka sana, jambo hili huwa likionekana kwa mtu ambaye kwamba ni mchache wa kutafiti, ni mchache wa kufuatilia. Yeye hataki kwenda kufanya research, anachokitaka yeye ni ukisema pale pale umalize kila kitu, akiondoka imemalizika. Ile khudh harfan wa qul alfa haitaki upewe harfu moja uende ukafanye research uongeze mambo mengine mangapi? 1000. Yeye huwa halitaki jambo hilo, na hilo ndilo ambalo liliharibu ile safari ya Nabii Allah Musa alayhi salam pamoja na nani? Na Khidr. Nabii Musa alikuwa ule utaratibu haujapatikana wakati shurutu walizowekeana na mwalimu alizikubali. Alimwambia, mimi nikifuatana na wewe sitokuasi amri yoyote. Alipokosa mara kwanza, mara ya pili yeye mwenyewe akajipa warning ya mwisho, akamwambia in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Kuanzia sasa nikiuliza chingine mimi waweza niambia boss, safari imekatika. Na ndivyo ilivyokuwa. Sasa ile adamu, ile ataani ikikosekana, utaratibu kwamba leo tumejua jambo hili, kesho tutaongeza, kesho kutwa tutaongeza, mpaka ikifikia mwisho wa mwaka tunakuwa tumefikia hatua hii. Ikikosekana ikawa mtu aitaka ile hatua ndani ya siku tatu, hata kujirepua kichwa pia aweza kujirepua. Akageuka, alikuwa ni akili yake timamu, lakini ghafla imekuwa kwa sababu amekosa ile kuenda taratibu. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna jambo zito sana ambalo liko katika hichi kisa cha Nabii Musa na Khidr, jambo linaloitwa ihtiramul muallim, kumheshimu anayekufundisha. Al-ihtiram, jambo ambalo kwa hakika tukizungumza kwamba limeondoka, twalizungumza mpaka kwenye madaris kule vyuoni, madrasa pia limefanya nini? Limeondoka. Mimi namkumbuka mmoja katika watu ambao tulikuwa tukisoma nao wakati fulani, alipita kiblani akaswalisha salatul isha, na Qur'ani aliikanyaga sana hiyo siku, kanyaga huku kanyaga huku, hakuna tajwid, hakuna ahkam, hakuna kitu chochote. Na ni mtu ambaye hakubali kuambiwa, yani yeye yajua. Sasa mmoja katika walimu alimsikia. Siku ya pili akamuita kwa njia mzuri kumnasihi, bana, Qur'ani yako jana mimi nimeisikia, sioni kama umefika wakati wa wewe kupita kiblani pale, kwa sababu kuwaongoza watu katika swala ni dhima. Ikiharibika swala yako, umeharibu swala za watu wote na dhambi zimeanguka juu yako wewe. Kwa hiyo si fakhri, si sifa kwamba napita pale mbele mimi ndio ninayeongoza mimi. La, la, ni dhima ile. Kukiwa na tatizo wewe ndio uliyabeba yote. Mwambia Qur'ani yako jana nimeisikia haijanyoka, naona kwanza ungelitulia ukaifuatilia na kadhaa. Yule kijana kwa haraka haraka bila kufikiria akaanza kumwambia, anta tahsuduni ya sheikh, anta tahsuduni, ana a'lamu mink, mimi najua kukuliko wewe mwalimu wangu, hivyo wanihusudu, hiyo ni hasad. Kisha huku akawa yuondoka huku akisema wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri hasidin idha hasad. Huyo ndio zake. Angalia lile tatizo kubwa, yaani wewe warekebishwa katika jambo ambalo litakunufaisha wewe mwenyewe, lakini kuna kile kitu kimeketi katika nafsi cha adamul ihtiram, kukosa heshima kwa yule anayekupa ile ilmu. Kwa ajili hiyo, wakati wowote ikiwa yukueleza la kweli, utamwambia anta hasid, wanihusudu wewe, mimi nimekushinda, ndio maana hunipendi, na maneno kama hayo. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alionyesha kila namna katika safari hii ya kumheshimu Al-Khidr. Kila namna alimuonyesha, mpaka namna zake za kumuuliza alikuwa akimuuliza kwa namna za adabu. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda akharaqtaha litughriqa ahlaha.
Na maswali kama hayo, maswali ambayo ilikuwa bado wakati wa kuuliza, lakini ule uulizaji ulikuwa uulizaji wa adab, uulizaji wa takdir, uulizaji wa heshima, uulizaji mzuri. Na tumeona mara nyingi wingi wanaonyimwa mlango wa ilmu ni wale ambao walikuwa hawana heshima. Wanaweza wakafaulu wakawa wao ndio wako, lakini inapofika sasa amekwenda kule ground, ukamwona yosumbuka, yotaabika, akabakia na makurasa yake hayamsaidii lolote, ameketi nayo kwa sababu ya ile adamul ihtiram, ukosefu wa heshima. Mwenye Taalimu Almutaallim ametuambia maneno mazuri, ametuambia ma wasala man wasala illa bilhurma wa ma saqata man saqata illa bitarki alhurma, hakufika aliyefika isipokuwa alifikishwa na heshima, na hakuanguka aliyeanguka isipokuwa aliangushwa kwa ukosefu wa nini? Wa heshima. Ile heshima ya ulama zamani ilifika daraja hata wewe unaweza ukastaajabu. Kile kisa katika taalim kilichoandikwa, ameandika nini pale? Ule shekhe mmoja akiketi namna hii kutoa darsa, ghafla yaonekana amekata darsa, yuasimama, sio? Alafu ghafla kidogo ameketi, yuendelea na darsa, ghafla kidogo yuasimama, mpaka wanafunzi wakamuuliza, kuna nini sheikh, mbona mara wakata darsa wasimama, alafu warudi waketi waendelea, wakata wasimama, kuna nini? Akawaambia, hapa tuendelea na darsa, lakini huwa namuona mtoto wa shekh wangu yuko hapo nje yuacheza. Si shekh wake, bali ni mtoto wa nani? Wa shekh wake, yuko hapo nje yuacheza na watoto wenzake. Sasa fukuzana fukuzana zao, anakimbizana, anafika pale mlangoni, na kwa ile heshima anayomheshimu nayo shekh wake, pia heshima hiyo hiyo yuaiweka kwa mtoto wa nani? Wa shekh wake. Sasa akimuona mtoto amefika mlangoni, anashindwa kuendelea na mtoto wa shekh wake yuko pale, anaona ni kama sura ya shekh wake yuko pale, asema heshima yangu shekh wangu akifika huwa paka nimsimamie. Anaonekana amefanya nini? Amesimama. Kijana akiondoka, huyo kijana atahajui, yeye yuko katika machezo yake, lakini huku shekhe yuonyesha ile heshima kubwa kabisa ambayo yamheshimu nao mwalimu wake, yoionyesha kupitia kwa nani? Kwa mtoto wake. Ihtiram. Ndugu zangu Waislamu, popote panapopatikana ihtiram, popote panapopatikana heshima, basi hakikisha mahali hapo patakuwa na kuendelea. Si lazima heshima ile wamwekea mwalimu anayekupa ilmu, hata yule aliyowekwa kwako ni kiongozi tu. Kuna jambo fulani, huyu ndo atakuwa kiongozi wetu, heshima kwake iwekwe. Mtume alisema watu wakiwa watatu wamweke mmoja wao ndio kiongozi, sio? Mkiwa mko watatu katika safari, semeni huu ndio kiongozi wetu. Nini maana yake? Uongozi wa muda wa ile safari tu, kwa sababu mkiwa mahali mkatatizana katika jambo, yeye akisema tuacheni nyote mumsikize, mfanye nini? Muache. Na ni kitu tu kidogo mumempa nyinyi uongozi wa hiyo safari tu, lakini heshima muiweke kwake. Kaif anayekupatia ilmu na anayekuongoza katika mambo ambayo yatakunufaisha. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo mawili matatu tu, tusichukue muda mrefu, na ilhali hapa kuna mashekh kadha wa kadha, labda na wao watatoa nasaha zao moja mbili, ama wataomba dua labda. Lakini kitu muhimu kwetu sisi hapa ndugu zangu ni tujue kwamba kule nje kuna umma, kule nje kuna umma mkubwa ambao haukupata uwezo huu ambao sisi tumeupata. Kuna watu wengi sana ambao wametaka na lakini haikuwezekana kwao kuipata nafasi kama hii. Basi jua jambo hili ni amana. Baada ya kumaliza masomo yako, wautumikia vipi umma wa Kiislamu na ilhali haufanyi dhulma, haufanyi haram? Watumika vipi na ilhali bado uko katika sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utafanya? Au ule ujuzi uliopata ndio ambao utautumia katika kukandamiza wengine, katika kunyanyasa wengine na kuwadhulumu? Kwa bado kuna masala makubwa mbele ambao Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza. Falaisa akhu ilmin kaman huwa jahilu, mwenye ilm halingani na ambaye ni mjinga. Siku zote anayejua atakwenda kuadhibiwa zaidi, siku zote. Yule mwalimu wetu alikuwa akituambia, Ulipokuwa uko madarasa ya chini ni kama jiwe ambalo limekuwa hapa, likiachiliwa likianguka huwa halitoi mshindo, lakini kila linavyoinuka likiachiliwa likianguka litatoa sauti kubwa. Kila likiendelea kupanda juu likianguka litatoa sauti kubwa. Ndio wewe sasa. Kila ukipanda juu kisha halafu ufanye mambo ambayo sio Mwenyezi Mungu amekujalia ukabobea ukabobea ukabobea, umma wa kuhitajia. Kuna mtu ahitajia msaada kwako, lakini haukuweza kumsaidia, labda ulifanya dhulma, labda ulinyanyasa, labda ulipora, labda uli. Adhabu yako haitokuwa ndogo, kwa sababu wewe ulikuwa wajua Mwenyezi Mungu alikuchagua akakupa nafasi hiyo ambayo kuna mtu fulani pale nje nafasi hiyo hakuipata. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu ajalie ilmu zetu ziwe zitaleta manufaa kwanza kabisa kwetu sisi wenyewe tunaosoma, lakini pia manufaa hayo yatakwenda kwa wale wazazi wetu ambao wametuendea mbio, kama ambavyo manufaa hayo yataenea kwa umma wote, umma unufaike na sisi insha Allah katika kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu ametufungulia tukakijua insha Allah taala. Kama tulivyosema, mashekhe hapa tunao wingi alhamdulillah, na wote kila mmoja hapa ni baharun, ana qadamun rasikhun fil ilm, yuko sawa sawa insha Allah. Mpaka hapa tutawashukuru kwa fursa hii, tutawashukuru kwa muda wenu, tutawashukuru kwa kutuazima masikio yenu. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa tulioyasema, tuyafanyie kazi sisi na nyinyi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Ustadh, barakallahu fik. Tutarajia utatutembelea tena siku zinazofuata inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Fanyeni subra kidogo, kuna spika wa pili ambapo kwamba atatuunga tupate kusikiza na yeye ametuandalia kipi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa hakika mzungumzaji rasmi alikuwa ni ndugu yetu Al-Ustadh Muhsin bin Ali bin Athman, ndio alikuwa mgeni rasmi kutoka Mombasa. Sisi ni wenye kumsindikiza tu kuja kumuonesha mitaa mitaa ya Nairobi kidogo. Kwa hivyo ilikuwa hatujapanga kuja kuzungumza, lakini katika yale ambayo kwamba yameyazungumza, labda point kama mbili twaweza kuongezea vitu viwili vitatu, lakini hatutochukua time kama aliochukua mgeni wetu rasmi wa kwanza. Alipokuwa akizungumza mgeni, amezungumzia masala ya elimu, na kila mara nyingi tukija hapa tuzungumza umuhimu wa elimu, kwa sababu nyinyi mko katika viwanja vya nini? Viwanja vya kutafuta elimu. Na tunapoizungumza elimu, hatuzungumzi elimu ya dini peke yake, tuzungumza elimu hata ya secular. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimletea mtume wahi, hakumwambia masala ya elimu ya dini peke yake, alimwambia iqra, we soma. Hakumwambia soma dini, soma secular, soma kitu chochote, la, alimwambia iqra. Kwa hivyo mlango uko wazi, hakufunga mlango uko wazi, we soma, lakini kwa sharti moja tu, condition moja ambayo kwamba ulipatiwa. Condition ni gani? Bismi rabbika alladhi khalaq. Chochote utakachokisoma usome kwa sababu ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko hapa katika secular, mfano unasoma masala ya medicine ama chochote ambacho kwamba utasoma. Kesho umeenda hospitali, saidia watu bismi rabbika alladhi khalaq. Usiende kuwekea watu sijui zitwa nini zile za kuona daktari, uitwa nini zile? Nini? Consultation fee zile 10,000. Mtu kukuona wewe ni 10,000. Mtume watu wakimuona bure, uona nini? Una ni kitu gani unataka kuona na 10,000? Hapana. Yani weka kiwango iko ile kidogo, yani 500, 300.
Kuna baadhi ya hospitali kubwa, daktari anasifika, surgeon mkubwa, lakini utapata kumuona labda ni 200. Kwa sababu lengo si kufukuza, lengo ni kuleta watu. Sasa wewe unapo 10,000 kuja kukuona wewe, ni wangapi ambao kwamba wanahitajia matibabu lakini hawapati kwa sababu ya obstacle? Kuna kizuizi ambacho kwamba umeweka baina yako wewe na baina ya nani? Baina ya wale watu. Na usisahau watu wanaolengwa hapa sana ni nani? Ni maskini. Watu walosaidia mitume ni maskini, sio matajiri. Sasa unapoweka wewe barrier, unapoweka obstacle ama barrier baina yako wewe na maskini, umekhalifu mila ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wote walikuwa wafuasi wao ni nini? Ni maskini. Utokea tajiri mmoja, wawili, watatu, lakini wengi huwa nani? Wengi huwa ni maskini. Kumaanisha hawa ni watu wana nafasi katika nini? Katika jamii. Kwa hivyo kesho uko kwa ofisi pale, asitokee maskini ukamzuia kwa sababu ya umaskini wake. Kumbuka kuna siku utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaulizwa kuhusu ile ikra yako. Wewe tu ulikupatia uwezo ukasoma mpaka ukamaliza. Service gani ulipatia watu? Katika mambo ambayo kwamba mtu ataulizwa siku ya Kiyama, la tazalu qadama abdin yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in. Hutoinua, hutonyanyua mguu siku ya Kiyama mpaka uulizwe mambo manne. Hii kumaanisha katika haya mambo manne yana umuhimu mkubwa sana. Katika mambo utaulizwa wa an ilmihi, utaulizwa elimu yako uliifanyia nini? Hii elimu ambayo kwamba umekuja kuisoma hapa, ulipotoka ulifanya nini? Usije ukasema la, hapa wanaozungumziwa ni mashekh. Sio sisi peke yetu, na wewe pia uko hapo. Wewe leo umesoma, uko na kampuni yako. Je, katika kampuni iko vipi? Leo hii umesoma, umepewa kazi katika kampuni, umepewa kazi kwa jina la Waislamu. Mara nyingine utasikia mtu anazungumza anakuambia mashallah, Waislamu watu waaminifu sana. Ukimpa kampuni, mashallah. Zamani hiyo wakati wa masahaba. Sasa hivi hakuna mpango huo tena. Sasa hivi ni hatari. Utasikia mtu anakuambia Muislamu, kampuni ya Kiislamu. Utamsikia anakuambia afadhali niandike Wakristo kazi. Hawa Waislamu wavivu, hawafanyi kwanza kazi. Yeye kila siku kwambiaje, Sheikh naenda kuswali. Saa 6 ametoka naenda kuswali, atarudi saa 8. Maana mcha Mungu sana huyo. Saa zingine uaminifu umepotea, haswa sisi Waislamu youths tumepoteza uaminifu. Umepewa vifunguo vya store, umepatiwa dhamana ya kama ni ofisi ama kama ni kampuni, kama ni factory. Yule amekuamini wewe, na saa zingine amekuamini kupitia Uislamu. Kumbuka unaambiwa kwamba yeyote mwenye kutukanisha Uislamu atapata madhambi ya Waislamu wote. Maana saa ingine utaona umefanya kitu kwa kampuni, unasikia hawa Waislamu wanakuwa na tabia gani? Imekuwa sasa tunahukumiwa sote. Ulofanya makosa ni wewe Jabir. Haya, imekuwa Waislamu wana nini? Wana tabia gani hawa Waislamu? Utaenda. Leo hii umevaa kanzu na kofia, ukafanya kitendo cha kutukanisha Uislamu. Wakasema waone Waislamu. Hautasikia mwangalie yule, waone nani? Waislamu. Chunga sana kuharibu jina la nani? La Waislamu. Kwa hivyo na wewe leo hii unasoma hapa, hatujui utakuwa nani kesho. Utakuwa director, utakuwa CEO, utakuwa manager, utakuwa nani? Siku yote chochote utakachotaka kufanya, kwanza angalia dini yako. Ile jambo kwa dini yangu litachukulika vipi? Je, nitatukanisha ndugu zangu Waislamu? Je, hii position lokaa mimi haya nayoyafanya, siku nyingine akija kuapply Muislamu hatapewa hii position? La, hatopewa. Kwa nini? Kwa sababu ya yale aliyoyafanya. Basi umedhulumu Waislamu. Lakini kwa ile kazi uliyoifanya pale, kesho watu wakiwa kwa line ya interview, useme kwamba mimi ni Muhammad. Jamaa, mnakumbuka Muhammad? Mashallah, huyu mwingizeni. Leo hii Muhammad amepata kazi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tabia yako nzuri. Lakini sisi vijana wa sasa imekuwa hatuaminiki tena. Sisi wenyewe, sisi kwa sisi Waislamu wenyewe hatukubaliani. Utasikia mtu anakuambia, bana vipi Sheikh, salamu alaikum, yuko kwa interview. Salamu alaikum. Muislamu huyu, hatari. Hutaki kumpa kazi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Uislamu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, pamoja na kusoma, changanya kusoma ile elimu, ichanganye na nini? Na uchamungu. Kuwa mcha Mungu pamoja na nini? Pamoja na kusoma. Unaposoma kisha ukaichanganya na uchamungu ndani yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukuongezea elimu. Maanake kuna baadhi ya elimu hauwezi kusomeshwa na mwalimu, kuna baadhi ya elimu Mwenyezi Mungu amekupa free of charge. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, atawaelimisha, atawapa elimu ya ziada, bila kwenda darasani, bila kwenda kusoma, bila kufanya research, bila kutwali. Yani automatically hii Mwenyezi Mungu amekupatia kwa sababu wewe siku zote uko nini? Devoted kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yaweza kutokea wewe ni mwanafunzi darasani ukamshinda mwalimu. Mwalimu amekuja na research, lakini kwa ile research unaambia hapa mimi naona ungelifanya hivi ingelikuwa ni bora zaidi. Na wewe bado unasoma. Angalia kisa cha Nabii Suleiman na babake Nabii Daud alayhi salam. Alipokuwa wana hukumu, imekuja watu wawili wana kesi. Huyu mifugo imeingia kwa shamba imekula mimea ama mikulima yake. Wakapeleka kesi kwa Nabii Daud, ndio mfalme wa siku hizo na ndio mtume. Walipofika pale, Nabii Daud akahukumu kwamba sasa mimi naona mifugo yako utampatia huyu ambaye kwamba mikulima yake imeliwa, mpe mifugo yako yote. Atokeni muende, kesi imeisha. Walipokuwa nje, kumbe Nabii Suleiman ile kesi alikuwa ameisikia. Akauliza, babangu amehukumu vipi? Nabii Suleiman ni kitoto kidogo hapo, bado hajakuwa ni mtu mzima. Akaambia amesema hivi hivi. Nabii Suleiman akamwambia, lao ingelikuwa ni mimi ningehukumu hivi. Vipi? Ningelisema huyu mwenye mifugo ampe huyu mwenye mikulima mifugo yake, kisha aende akamlimie shamba, ikifika mifugo yake mahali ilikuwa wanyama walipoingia, huyu achukue ile mifugo amrudishie mwenyewe. Kwa hivyo kwa kiasi ambacho kama mifugo yake imeliwa, huyu awe anajifaidisha na maziwa na nini na nini, lakini siku mimea yake itarudi kufika size ambayo kwamba ilikuwa, amrudishie mwenyewe nini mifugo. Wale wawili wakarudi ndani tena. Hapa mbona kidogo nimemaliza kesi yenu? Anasema na kuna mtoto wako hapa hivi nje kidogo kauli yake ilikuwa ni tofauti na wewe, na tunaona hii kauli yake inaweza kuwa ina nguvu kushinda nini? Kushinda ya kwako. Amesema vipi Suleiman? Njoo, umesema vipi? Suleiman akawaambia. Suleiman aliposema hivyo, Nabii Daud akasema, chukueni hukumu ya mtoto wangu, wachaneni na yangu, pamoja na kwamba yeye ni mtume, ni mfalme na ni baba. Akamwambia fuateni na nani? Ndio Mwenyezi Mungu akasema fafahamnaha Suleiman, tulimfahamisha nani? Suleiman, kwa sababu ya ucha Mungu. La utamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo wewe utaona unafundisha darasani ama unatoa mawaidha, hata wale uliosoma na wao wanashangaa, huyu jamaa tukisoma naye alikuwa mzuka mzuka tu kwa class, imekuwa vipi leo hii? Yani kuna ni ucha Mungu imekuinua, imekutoa. Jambo la mwisho ambalo kwamba ustadha amezungumzia masala ya tawadhu, kuwa mnyenyekevu, jiweke chini. Man tawadhaa rafa'ahu Allah. Siku yoyote ukijiweka chini, Mungu kuweka wapi? Ukiweka juu. Wa man takabbara, yoyote mwenye kufanya kiburi ukajiweka juu, wada'ahu Allah, Mwenyezi Mungu kuirudisha chini, weka chini. Hapa kuna kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh alayhi salam alipokuwa jahazi, ameambiwa na Mwenyezi Mungu atengeneze jahazi, boat, na watu wote wakaingia wapi? Ndani. Kisha mvua ikaanza kufanya nini? Kunyesha. Kukanyesha masiku ya kunyesha, wako juu ya jahazi. Mpaka ilipofika Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Nuh, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya samau aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi. Hapa inasemekana kuna mlima ambao unaitwa Al-Jud. Ni mlima ambao uko pande za Syria. Huu mlima ni mdogo. Ilipokuwa Nabii Nuh jahazi yake iko karibu kutua, iko karibu kuland sasa, Mwenyezi Mungu akamwambia enda pande za Syria, nataka ukaland kule. Milima ya Syria iliposikia hivi yote ilianza kujiinua juu juu. Yaani ili jahazi iland wapi? Juu yake. Kila mmoja anajiinua juu, aonekane mimi mimi. Jabal Jud ikaona mimi leo hii mlima naweza kubeba waumini walomwamini Mwenyezi Mungu, ikajirudisha chini. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa wewe utaland kwa mlima Al-Jud kwa sababu imenyenyekea, tawadhu ikarudi chini, sasa tunakupatia utukufu. Ikatajwa ndani ya Qur'ani. Walojiinua juu hata hatujui majina. Sio unajifanya una kiburi, unapanda juu, basi utarudishwa wapi? Chini. Kwa hivyo na wewe kama mwanafunzi siku zote kuwa na heshima ya kujiweka wapi? Chini. Na ukiona mwalimu anafundisha darasani ukajiona labda wewe ni hodari ama labda kuna mambo mwalimu anafundisha wewe unaona hapo sivyo, usimuoneshe mwalimu unajua kumshinda. Hii ni katika ukosefu wa adabu.
Kuna watu huleta malumbano ndani ya darasa na mwalimu. Hapo sijasikizana naye, hapo huwezi. Masala si hivyo. Ukiona mwalimu labda kibinadamu anaweza kuwa amekosea, basi mfuate baadaye. Betisha pale ulieleza hivi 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 hivi. Mimi naona lao ungelisema hivi ingelikuwa ni bora. Na mwalimu naye pia ikiwa na yeye pia ni mcha Mungu atakwambia ni kweli rai yako ndio nzuri. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amerekebishwa na masahaba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba akimwambia ya Rasulullah, umesema tushuke pale, sio? Huku kusema tushuke pale ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama ni rai yako, ni opinion yako? Ambia ni opinion tu, sio wahi. Kama ni opinion, basi mimi nina opinion tofauti na ya kwako. Naona tungeshuka pale. Kwa nini? Akamueleza 1 2 3, akasema jamaa, wachaneni na opinion yangu, fuateni opinion ya huyu. Yaani anayekujiwa na Jibril alayhi salam anasema wachaneni na opinion ya nani? Yangu, tufuate mtu wa kawaida. Hii ndio leadership. Huu ndio nini? Uongozi. Jabir, sikiza vizuri. Huu ndio nini? Hii ndio leadership. Sio kwamba wewe leo umekuwa kiongozi basi hakuna chochote kitakachopita isipokuwa wewe lazima utie sign. Shaka taratibu utapoteza watu. Sijakutarget ndugu yangu, utanisamehe. Lakini kwa ufupi, hii ndio risala ambayo kwamba tumekuja nayo, tawadhui na kumcha Mungu na kusoma kwa bidii na kutia nia katika kusoma kwako. Tia nia, mimi nasoma nikasaidie ndugu zangu Waislamu, mimi nasoma nikasaidie umma, mimi nasoma kesho nikisimama mbele ya Mwenyezi Mungu nitasema nimesaidia katika kusoma kwangu, nimesaidia 1, 2, 3. Angalau ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kitu ambacho kwamba kitafanya nini, kitakusaidia. Kwa haya machache ambayo kwamba tumeyazungumza, ndio labda mambo nimependa kumsindikiza ndugu yangu Al-Ustadh Muhsin kwa yale ambayo kwamba yamezungumza, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie kwa yale ameyazungumza na mbarikie kwa safari hii ambayo kwamba amekuja huku sehemu za bara kuja kutuelimisha zaidi inshallah. Na nyinyi pia tuwashukuru nyinyi wote ambao kwamba mmehudhuria na kukaa kutusikiza sisi. Hapa najua kuna maprofesa, lakini mmekuja labda sisi wengine hata hiyo sekondari hatukupita, lakini mmekaa mnatusikiza. Na hii ndio katika ajabu ya dini. Katika ajabu ya nini? Ya dini. Dini inaweza kuwa mimi labda nilifika class 8 tu, lakini wewe na profesa wako utakaa chini unisikize Ijumaa. Kitu tumeelewana vizuri? Dini, katika ubora wa kusoma dini ni kwamba leo hii wewe soma kuwe profesa, lakini ujue dini ndio itaongoza kila kitu. Kivipi? Ukizaliwa anayoitwa ni nani? Sheikh akuja kukuadhinia ama ni profesa? Kesho ukitaka kuoa atakaitwa ni nani? Sheikh bado kuja kukuozesha. Kesho kutu ukifa nani anakuja kusalia? Yaani profesa wewe uko tu, lakini sisi ndio wenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Labda hapa kwa ruksa yako Sheikh Jabir, labda kama kuna mtu ana swali, labda kuna kitu Sheikh amezungumza alijatulia vizuri, ama kuna mahali labda kuna point amewacha unaona bado hajakuingia vizuri, I think tutarudisha mic kwa Sheikh Jabir, lakini kama kuna swali lolote inshallah tutatuuliza, kama tunaweza kujibu tutakujibu, kama hatuwezi tutaenda tufanye research, tutamtumia Sheikh Jabir atakuja kuwajibu inshallah.
Asalamu alaykum wa barakatuh. Mwenye swali inshallah, wakati ndo kama huu. Swali yoyote. Ustadhi, kuna swali? Naam, kuna mtu akona swali?
Swali langu ni kuhusu tawadhu katika masomo. Ukiwa katika darasa na mwalimu anaweza kuwa anaweza kuuliza swali for purpose of participation. Ukimjibu swali inamaanisha hana tawadhu kubwa ama inamaanisha nini?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nafikiri mashekha hapa wameniangalia nikajua wao watasema, lakini ghafla nikaambiwa sema wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alipowauliza wale malaika kama ilivyo katika Suratul Baqara, Waallama Adama alasmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika faqala ambiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin. Lile ni swali Mwenyezi Mungu alikuwa awauliza, nielezeni hivi vitu ambavyo nimeviweka mbele yenu, majina yake vyaitwaje? Sasa swali linapokuja na mtu akajibu, haimaanishi mtu yule si mnyenyekevu, haimaanishi hana tawadhu. Ile namna ya kujibu ndio itakayoelezea huyu tawadhu anayo ama hana. Ile namna ile venye umeongea, venye umemjibu ule mwalimu kulingana na swali lake, venye umeyatengeneza yale maneno, ndio itakayojulisha tawadhu iko ama hakuna. Lakini swali lazima lijibiwe, na malaika wakamjibu, wakaambia Mwenyezi Mungu subhanak, kisha mbele yake la ilma lana. Ile kuanza na subhanak ndio ile tawadhu yenyewe, kwamba twakujibu sisi, lakini si kwamba tuna huo ujeuri, si kwamba tuko na hiyo nguvu, ni kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu ni mtukufu, umetakasika na kila baya. Kisha ndio la ilma lana illa ma allamtana. Sasa swali likiulizwa, bila shaka kujibiwa lazima lijibiwe, lakini sasa katika ule uslubu wa kujibu na ile namna ya kujibu ndio itatofautisha baina ya nani ana tawadhu, nani hana tawadhu. Lakini kule kujibu kwenyewe hakuonyeshi kwamba huyo mtu hana tawadhu. Nafikiri itakuwa imefahamika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Na katika kuongezea,
Naam.
lao mwalimu ameuliza swali na unajua jawabu ukakosa kujibu, sasa hiyo ni kibri. Upande wa pili sasa, maana nimekuuliza kisha umenyamaza, unaniangalia tu, nakwambia wewe sasa una kibri, hauna tawadhu tena, usije ukajiita una tawadhu, ile ni kibri pale. Kwa hivyo ukiulizwa swali na unajua jawabu, jibu. Namna ya usulubu wa kujibu umeelezwa hapa, lakini sasa ile kwamba unajua kisha wewe umenyamaza tu unamwangalia ule mwalimu, ile haileti picha nzuri. Maana ule mwalimu pia huwa ana lose confidence na ile darasa ambayo kwamba anafanya nini, anafundisha. Kwa sababu mimi naamini katika darasa lazima ipatikane interaction baina ya mwalimu na wanafunzi, haswa nyinyi ambao kwamba mnasoma katika vyuo vikuu. Mwalimu hawezi ingia tu hapo akawafundisha kama watoto wadogo, sijui nini ameanza kuandika. La, lazima iwe kuna interaction baina yenu nyinyi na yeye, awaeleze, mnamueleza hivi. Nadhani ndio itakuwa tawadhu imepatikana. Juu ya hilo ni kuongeza kwamba ni kama uchamungu. Ni kama nini? Uchamungu. Uchamungu ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anapenda, sio? Lakini je, unajua kwamba kuna uchamungu Mwenyezi Mungu anachukia? Wa inna minal wara'i ma yubghidhu Allah. Kuna uchamungu mwingine ambao kwamba Mungu mwenyewe ana haja nayo. Wewe umekaa una shida, unaomba, ya Rabbi naomba kitu fulani. Ametokea mtu huko amekuja amekwambia, habibi nimekuletea hii. Anasema naongoja ya Mungu. Unaongoja Mungu gani sasa? Mungu atokee huko akuja kukupa? Sasa maadamu ulikuwa unaomba kisha ametoka mtu kule kuja kukupatia, ni kumaanisha dua yako imefanya nini? Imejibiwa, kwa sababu waja'alna kulla shay'in sababa, kila kitu kina sababu. Ndio amefanya nini? Huyu mtu amekuja kukupatia. Sasa ile kuja kupatiwa ukasema mimi naongoja ya Mungu. Habibi, utakufa njaa wewe. Utakufa njaa.
Swali lingine, yote kuna swali? Swali lingine kama mbili inshallah tumalize. Kuna mtu ako na swali lingine? Mmeridhika sio? Mashaallah. Maneno mazuri ni yale yaliyokuwa machache na matamu. Ah, ustaz wangu. Nimekusahau bwana, pole.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yangu si swali tu. Ni kitu ambayo nataka yani kutuelezee, yani mtuelezee kidogo kuhusu dawa, yani in case you find munkar, something bad, yani maybe if you react to that munkar, maybe using your tongue or maybe your hand or maybe your, yani the different modes that the Prophet ﷺ mentioned.
Clarification.
If you try to stop that problem or maybe that munkar, or if you leave, what are some of the negative Or maybe to the society? What will happen to those who kept quiet, ambao wamenyamaza, wameona shida na wamejifanya tu hawaona kitu, na wengine ambao wameambia tusifanye hivi? Like, tell us about that, because we can see something that's not all right sometimes, eh? So shukran, jazakallah.
Yani vipi utaweza kubadilisha hawa wasichana?
Umefahamu? Nataka niambie Kiingereza, naweza kuambia Kiingereza pia.
Nakuaminia.
Naam, nafikiri swali limeulizwa kwa njia nzuri kabisa, na kama mwenyewe alivyosema, si swali, ni maelezo tu tuweze kutoa, na inshallah taala tutatoa, kisha na wengine watakamilisha, kina Sheikh Faisal, Sheikh Qasim, Sheikh Khamis, yoyote yule atakamilisha, Sheikh Hussein pale ambapo itakuwa hapajakamilika. Iko hadithi kwamba aliwahi kutumwa Sayyiduna Jibril alayhi salam aende mahali akaangamize kijiji fulani. Alipofika akakuta yuko mtu ambaye mwenyewe ametulia, afanya ibada, hana tatizo na mtu. Akajiuliza, vipi hapa kuhusu huyu mtu? Alipomuuliza Mwenyezi Mungu, kuna mja mwema pale. Mwenyezi Mungu alimwambia bihi fabda,
Allahu akbar.
huyo huyo mtu ambaye yafanya mema anza naye. Kwa nini? Akamwambia innahu lam yatama'ar wajhuhu fiya yawman qat, anza naye kwa sababu hakuwahi hata kubadilikwa na uso kwa sababu yangu hata siku moja.
Allahu akbar.
Yani watu wanafanya maovu na yeye yuwaona na hakuyakanya, hakusema wala lolote, bali hata uso ile kumbadilika kwa hasira vile, mnafanya nini nyinyi, pia hakuwahi. Yeye alikuwa yuwaona tu, baada nyinyi mwaendelea bana, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, maada mwenyewe mimi mmeongoka, mkipotea nyinyi mtaangalia wenyewe, kila mtu atakwenda kujipanga. Akaambiwa anza na huyo. Na kupitia mfano huu na mifano iko mingi mingi mingi, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani munkar ukitokea wanaangalia tu, falu'inu, wakalaaniwa. Sasa kuona munkar kisha kunyamaza bila kuchukua action yoyote ni tatizo kubwa sana, linapelekea kwenye laana. Mbali na kupelekea kwenye laana, na al-la'nu maana yake ni at-tardu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu hakutaki katika rehema zake, kama ambavyo yule shaitan ni ash-shaitanu al-la'inu rajim, amelaaniwa, na yule mtu ambaye pia yuaona ile munkar yafanyika amenyamaza, hata yeye pia ataingia katika al-la'in, atakuwa naye amelaaniwa. Si jambo dogo. Kwa hiyo ni jukumu la mtu aseme, baina ya kusikizwa na kutosikizwa, hiyo sasa tumwachie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema imeleta athar, imefuatwa, haikufuatwa, hiyo sasa wewe si yako. Wewe kazi yako inama alaika albalaghul mubin, wewe sema, kisha baada ya hapo mwachie Mwenyezi Mungu. Ni jambo la hatari sana, ni wajibu wetu tuweze kuelezana, bali katika mambo ambayo yamefanya sisi tukaitwa khaira umma, kama tunavyojua ni hilo, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ni wajibu kukatazana. Mwambie ndugu yako hichi unachokifanya kwa hakika dini imekikataza, hivyo unavyofanya kwa Mwenyezi Mungu ni makosa. Akiendelea wewe tayari umejitoa katika adhima, kwa sababu umemwambia yule mtu wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Profesa, unataka kuongeza? Oh, nini? Na katika masala ya kukatazana na munkar, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea system, ametuwekea kaida tatu. Man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi. Hii ndio daraja ya kwanza. Umeona makosa mahali, badilisha kwa mkono wako. Wanazuoni wakasema kwa mkono, hawa ni watu wa karibu, relatives ama siblings, hao unaweza kushika ukatandika.
Kwa sababu hawa hakuna tatizo. Au bilisanihi, ama kwa ulimi. Kwa ulimi sasa ni mtu ambaye kwamba sio relative, utamwambia kwa ulimi, bana, unayoyafanya sio sawa. Daraja ya tatu ni nini? Kama mtu hawezi mkono, hukuweza kutumia ulimi wako, fabiqalbihi, chukia. Hiyo ambayo kwamba ustadha anasema hapa hivi, yani ukiyaona yale maasi ama ukiona mtu yuko katika makosa, huwezi kurekebisha kwa mkono, umemueleza kwa mdomo, amekataa kwa nini? Sasa we lichukie lile jambo. Mfano ambao kwamba uko hai sasa hivi katikati yetu ni vita ambayo kwamba zinaendelea Palestine, Gaza. Ukitaka kujijua wewe ni Muislamu, una feel vipi wakati unaona vile vita vikiendelea? Ukijiona wewe huko huko tu, shida bwana, walianza wenyewe, basi fahamu imani yako iko na tatizo. Laisa minna man lam yahtamma bi umuri almuslimin, sio katika sisi mtu ambaye kwamba ana hamu na mambo ya Waislamu. Lakini hatuwezi kuzuia kwa mkono, hatuna hiyo power. Hatuwezi kuzuia kwa nini? Kwa ulimi ama kwa mdomo, hatuna hiyo power. Ni uchukie ndani ya moyo wako. Nasikia nakereka na udhika na mambo ambayo kwamba yanapitika kule, sina la kufanya. Toto la jambo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapatie nusra ndugu zetu. Hii ndio nadhani manhaj ambayo kwamba tunaweza kutumia katika masala ya kukatazana na maovu na kuamrishana na yale mema. Kama tumepata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie tawfik. Ustadh, nasikia unaitwa ustadh. Uko sawa? Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa yote aliyosema, natumai tumefaidika. Tukitoka hapa kila mmoja atabeba angaa mawili ambao kwamba atayatumia katika msururu wa maisha yake inshallah. Tukimalizia, kuna certificates hapa kwa wageni wetu. Inshallah tufanyeni subra kidogo, alafu na kuna matangazo pia vile vile. Na kuna kadhi hapa hapa vile vile, kama kuna mtu labda yuko tayari kuoa, sisa ustadhi wangu ataozesha kabisa inshallah. Babmudu uko tayari kuoa inshallah? Naam.
Tena leo kuna ofa.
Kuna wasikia kuna ofa bana. Kuna certificate hapa kidogo kwa wageni wangu, ustadhi wangu Sheikh Musa.
Ya salam, ahlan.
Tafadhali.
Shukran habibi.
Sawa mama. Umechoka kusmile. Shukran. Barakallahu fik. Sheikh Hussein. Tafadhali. Shukran. Shukran. Kuna Umar Saleh.
Maswali kama mwenyewe.
Umar. Sawa. Shukran. Hamis Abdullah. Naam, shukran. Zile kuna certificate zingine inshallah, lakini nitampa Sheikh Hussein hapa atawaletea. Natoa fursa kwa tangazo ambalo kwamba litatolewa inshallah na ndugu yetu. Tafadhali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala aliyetuafikia tukaweza kujumuika katika nyumba yake kama hii tukufu baada al-asri mpaka wakati huu. Tutarajia kheri na thawabu kwake Mola subhanahu wa ta'ala.
Twamuomba kama alivyotujumuisha hapa, inshallah tukusanye katika Jannati al-Firdaus al-A'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa insha Allah taala. Kwanza kabisa twashukuru manake tumepata certificate bila masomo. Namwambia ndugu yangu Ustadh Muhsin amemshinda Joho, maana hana kama hii, lakini ni kheri. Shukran Habib. Tangazo langu la kwanza, alhamdulillah, tulipoingia hapa katika kusoma, tulipoingia mwanzo wa muhadhara, tulianziwa na Al-Qur'an Al-Karim, na kwa kweli Qur'an Al-Karim kama hiyo ilikuwa mzuri katika upande wa makhariji, katika upande wa qiraa, katika upande wa sauti. Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah. Kwa hilo sisi tu kama wageni tuliokuja, tutatoa zawadi ya shilingi 1000 kwa ajili ya kiraa kama hicho. Kwa hivyo inshallah, labda next time utasema wawili watatu, ndio ule mmoja mwambie ukipewa mmoja itakuwa hiyo moja ni yangu, lakini ustadhi hajasikiza mawaidha, umemkataza mambo hayo sasa hivi, au yatanufaisha Uislamu, yeye anataka kuwa kanyaga. Lakini inshallah kwa hilo sisi tumekuja hapa, nadhani ni mara ya pili ama mara ya tatu tukiwa na kadhi wakati ulipopita, na tulisikia mengi tukafaidika mengi kwa hilo inshallah taala. Na sisi pia tunatoa nafasi katika mwezi wa Ramadhani inshallah taala, na imani kwamba kuna wengi ambao kwamba ni mahafidhi hapa, sio? Inshallah taala. Katika hilo huwa tunafanya musabaqatul Qur'an, tunafanya musabaqatul Qur'ani, mashindano ya Qur'ani ambapo kwamba huwa tunaifanya pale Al-Huda Mosque South B. Na kwa vile tumesikia Qur'ani iliyosomwa hapa, kwa hivyo naweza kuambia ongeza bidii, huenda ukachukua taji insha Allah taala kule katika mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba yuko tayari, lakini kwa miaka 20, kama una miaka zaidi ya 20 tunasema afwan, lakini inaweza kuwa kuna zaidi ya miaka 20, lakini tukikuangalia umri wako, yani tukiangalia mwili wako ulivyo, unaonekana kama mimi mtu wa miaka 15, kama yule ambaye kwamba ni alimdunga yule ngamia wa Nabii Allah Saleh, alikuwa ni mtu mfupi tunavyoambiwa katika historia. Kwa hivyo kama ni hatusemi uwe mfupi hata uwe mrefu, lakini muhimu tu uwe na miaka 20 kuteremka chini, itakuwa na mashindano ya Qur'an ambapo kwamba juzuu 30, juzuu 15, juzuu 10 na juzuu 5. Kwa hiyo yote yule ambaye kwamba yuko tayari hapa, wasiseme Ustadh Hussein hatukuwapatia nafasi. Tunawapatia nafasi tena mbele ya mgeni, mbele ya shekhe langu, mwalimu wangu, maana amenisomesha pia, amenipiga piga. Nakumbuka mimi mwaka wa kwanza kule madrasa tukisoma walikuwa wako juu wao zaidi. Kuna hutuba nilikuwa nimepangiwa nisome siku ya hafla, sitawahi sahau. Na hilo kosa alinipiga, si kwamba nilikuwa nimelikosa, ni ile hasira tu kama mwalimu. Nilikuwa nimetungiwa hutuba kuhusiana na masala ya kuzungumzia Ahlu Baiti Rasulillah. Ilivyofika katika kipande cha kusoma, mpaka leo sitasahau kwa sababu kile kiboko, wasafinu linajati idha khifta min tufani kulli adha fanju fiha la takunu kadha wa'tasim billahi wasta'ini. Nilipofika hapo wasta'in billahi, kadhani kama nimesema kinyume. Hicho kipigo alichonipiga siku ile, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nimeweza kutembea na yeye katika safari kama hii. Lakini ndio kama ustadhi alivyotuambia, kama tungesusia wakati ule tukakimbia tukaacha masomo, nadhani leo tungelikuwa ni makanga. Manake kazi hiyo tuijua, kule kwetu tungelikuwa ni wavuvi, tungeweza kuvua na mengineo. Na zaidi kule kwetu ni watu wa mabangi, tungelikuwa tunaweza kuingia na kuvuta mabangi kama, lakini kwa baraka zile walikuwa wakitufundisha Ustadh Kasim, sijasema navuta bangi maana nakujua. Tukitoka hapa insha Allah taala twajua ndio baraka ambazo kwamba tulikuwa tumepata zaidi. Sisi tuombe Mwenyezi Mungu insha Allah taala, mkitoka hapa mwende mshikilie umma insha Allah taala, mwende muisaidie umma insha Allah taala, mwende musaidie umma Mtume Muhammad. Ustadhi hapa amesema kitu, nikimalizia nikimpisha Sheikh Faisal, Katika majibu aliyokuwa akijibiwa hapa, asema Ustadh Hussein kwamba nilikuwa nikiandika andika, asema mkimaliza kusoma, kama mtu anafanya mambo ya medicine, doktora ama nini, daktari, asema kwamba ukitaka kwenda kumwangalia yule daktari mpaka ulipe, sio takriban 10,000, 15,000. Sasa inaweza kuwa mtu ana homa, na ile homa ukiangalia matibabu yake kutoka mwanzo mpaka mwisho ni shilingi 3,000, lakini kwenda kumwangalia daktari ni 10,000. Ustadh Muhsin, tutasaidika vipi kwa hali hii? Kukuona wewe daktari ni 10,000, homa yangu inahitajika shilingi 3,000 na matibabu yangu yote itatabika na 3,000. Sasa nito shilingi 13,000 kwa ajili ya homa kukuona wewe daktari. Kwa hivyo namna hii kama Uislamu inshallah taala tusaidiane katika masala kama hii, kwa sababu jamii inatuhitaji, na Mwenyezi Mungu atuafikie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Deadline ya kujiunga lini?
Naam, deadline ya kujiunga tutakuwa na mchujo ambao kwamba mchujo wenyewe tutaufanya Mombasa tarehe 18, tutaifanyia pale Bondeni, Masjidi Nur. Na kama ni mtu wa huku Nairobi, kama utaingia katika musabaka kama huo, hata kama ni juzu 5 ingia. Sawa sawa, tujitahidi. Tutafanyia Masjidi Sunna, I think itakuwa ni tarehe 22 ya huu mwezi wa Februari. Kwa hivyo yote yule ambapo kwamba nafasi yuko tayari upande wa Coast Region mzima, alhamdulillah, mimi ndo nasimamia Ustadh Muhsin. Ni zile viboko, kazi yake imefanya kazi. Kwa hivyo inshallah taala, kama uko na ndugu yako Coast kule Mombasa ni wapi, inshallah taala utazungumza na Ustadh Hussein. Ustadh Hussein tutamuunga yule mtu aje katika mchujo kama ile, aingie pia katika mashindano ya Qur'ani kama hiyo inshallah taala, na tutumai inshallah atashinda biidhnillahi alkarim. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam. Naam, Sheikh Faisal. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa ba'd. Sitaki kuongeza sana kwa sababu pia naona muda umeenda. Mimi langu tu ni furaha kwa kuwa leo tumekuja kukutana na mwalimu wetu. Huyu ni mwalimu wetu, sisi sote hapa tumepiga goti kwao, kwa ndugu zake pia. Kwa hiyo tunafurahi sana, tumeacha yote, ndio maana tumekuja mbio mbio teketeke kwa ajili ya kusikiza maneno yake inshallah. Mwenyezi Mungu akujaze kila la khair inshallah. Inshallah tunawaalika tu mwaliko, Mwenyezi Mungu akitujalia Jumapili hii ya tarehe 11, kesho Jumamosi, Jumapili, kuna mji unaitwa Githurai 45, wale wanaofahamu. Pana msikiti nadhani wengi tunaojua kitambo wa 90s huko wetu Al-Qudra, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia tumepata msikiti mwingine huko chini kwa reli unaitwa Masjid Mariam, na insha Allah taala tutaufungua Jumapili hii kwa yule ambaye kwamba atapata nafasi ajumuike nasi insha Allah siku hiyo ya Jumapili kuanzia saa 4 mpaka adhuhuri insha Allah. Kwa tunawaalika insha Allah. Shukran.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na zawadi ya yule msomaji.
Yangu ama
Msomaji.
msomaji
Sasa lakini Sheikh, next time vaa kofia ndio tupate.
nitampa baada lisha inshallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Siku kama leo imefanikishwa na yote ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, naona mmechoka wengi, sio? Kuna shawarma pale nje zinauzwa pia, msisahau kupitia. Ustadh Muhsin inshallah atatutolea dua, alafu tutakuwa siku ya leo imeisha inshallah. Sheikh Kasim.
Kabla ya dua tunawaomba kama ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wadogo, na kuna wengine labda ni wakubwa wetu. Tunawaomba kitu kimoja tu, muwe na undugu na kushikamana. Msikubali mtu aingie katikati yenu, mkuwe kitu kimoja. Nyinyi mmekuja kusoma hapa sehemu tofauti tofauti, lakini mkitoka hapa nyinyi ni umma. Kwa hivyo hapa mshikane kama Waislamu, kuna chochote cha Kiislamu muwe mko frontline kupigania.
Na watu watawaogopa kwa umoja wenu. Ikiwa kila mmoja atakaa kulubuhum shatta, kila mmoja kwa kivyake vyake, basi adui atakuwa ni rahisi kupita katikati yetu. Waarabu wana misemo wanasema, innama yakulu dhibu min alghanami alqasiya, kwamba ule mbwa mwitu anapotaka kumla mbuzi, umwangalie ule mbuzi amesimama peke yake, lakini kuingia ndani ya flock ya mbuzi ama kama ni kondoo hawezi kufanya hivyo. Kwa hivyo tunawahusia, tunarudia tena, shikamaneni mkue kitu kimoja, kama venye tumeshikana kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum.
آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في إلى يوم الدين. اللهم افتح لنا أبواب الخير واختم لنا بالخير واجعلنا من الفائزين. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج المسلمين بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Shukran.
Shukran, shukran kwa kututembelea. Ruhusa.